Msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania, anamzungumzia Rayvanny Chui, ameweza kufanya maajabu makubwa sana katika show ambayo amefanya huko Dubai. Bonge moja la show ambalo limekuwa na performance kali sana, lakini pia lilikuwa lina watu wengi na watu wengi sana ambao walijaa hapo. Na baada ya show kuisha, Rayvanny alipata nafasi ya kupiga picha na mashabiki zake ambao walikuwa wakimsubiri nje. Wengine wamempenda, wengine wamependa the way ambavyo jamaa alikuwa akiburudisha kwenye jukwaa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini ngoma yake ya Mama Tetema miongoni mwa ngoma ambayo imependwa sana, na kiukweli Rayvanny Vanny Boy ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi huko nje na mipaka ya Tanzania. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana kwenye show, lakini pia performance na kila kitu ambacho kimefanyika kilikuwa ni massive sana. So kiukweli ambacho amekifanya Rayvanny kwenye show yake huko Dubai ilikuwa ni kitu kimoja kikubwa sana. So mashabiki na watu wengine ambao walijitokeza kwa ajili ya kumsapoti Vanny Boy Rayvanny Chui, kama ambavyo unaona hapo kwenye video ikionyesha watu wengi sana wakiomba picha na nini, lakini pia bila shaka Rayvanny hakukunja, akapiga picha na mashabiki zake. Hii ni moja kati ya story ambayo nimeamua nikusogezee kukuonyesha kwamba jinsi gani pia wasanii wetu wa Tanzania walivyo na nguvu kubwa sana wanapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Rayvanny kwa Tanzania ukimzungumzia ni kama unakuwa haumpi attention hivi, tofauti na wasanii kama Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba. Lakini Rayvanny ukifikia kwenye suala la international, basi gundua tu kwamba hapo utamzungumzia sana, kwa sababu ukimtoa Diamond Platnumz kwa Tanzania, mtu mwingine ambaye anapiga show nyingi sana anapokuwa nje, basi hauwezi acha kulitaja jina la Rayvanny Vanny Boy Chui au Bibana. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Hii ni Disemba. Rayvanny ana kuta zake huko Dubai na amekuwa akifanya hivyo na baadhi ya nchi zingine kadha wa kadha, kama ambavyo watu wengi wanategemea makubwa sana kutoka kwa wasanii wetu wanaofanya vizuri. Namzungumzia watu kama akina Marioo, Jay Melody na wasanii wengine kadha kadha ambao wanafanya kazi kali sana kwenye mziki wa Bongo Flava kuhakikisha kwamba Tanzania tunafika mbali zaidi kimataifa. Lakini hii imekuwa ni kubwa sana kwa Rayvanny Vanny Boy Chui kwa kuwa ameenda global, amebahatika sana mshikaji kuperform nje ya mipaka ya Tanzania. Jina lake ni kubwa sana likitajwa kwa Dubai, likitajwa India huko, ni jina ambalo sio geni sana kwa watu ambao wanafuatilia mziki, likitajwa Spain huko. So wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment?